You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kwenye mijengo ya kifahari ambayo inamilikiwa na mastaa na imeingizwa sokoni kwa bei ya juu, basi mjengo huu pia wa rapper Drake unahusu hapa. Rapper huyu anauza mjengo wake wa kifahari uliopo Beverly Hills kwa kiasi cha fedha dola milioni 88, sana pesa za Kitanzania bilioni 207. Drake anauza mjengo huu kwa kiasi hicho kikubwa cha fedha dola milioni 88, wakati yeye alinunua kwa kiasi cha fedha dola milioni 75 kutoka kwa star Rob Williams ambaye alikuwa akiumiliki mjengo huo tangu mwaka 2015 kwa kuununua kwa kiasi cha fedha dola milioni 33 kabla ya kumuuzia Drake. Na ni mjengo ambao ulijengwa miaka 90 ukiwa na vitu vingi tu vya ufahari. Kwanza ukiwa katika ukubwa wa eneo la hekari 20, yani umezungukwa kwenye shamba kubwa ambalo limezingirwa na miti pamoja na miamba, lakini mandhari mazuri ya ndani pamoja na nje. Kwanza kwa eneo la nje kuna eneo kubwa la kupumzika, swimming pool, kuna uwanja wa tennis, kuna outdoor kitchen, kuna sehemu ya kupata vilaji na vinywaji, kuna sehemu ya gym, na hapo hapo kwa nje pia kuna car garage ambayo inaweza kubeba zaidi ya magari 11, lakini kwa eneo la ndani nyumba hii ina vyumba 7 na vitu vingine vya kifahari. Na ni kama jamaa ameamua kumount up kiasi cha fedha ambacho alinunua. Kiasi cha fedha ambacho alinunulia mjengo huu ni dola milioni 75, so ikaongeza dola milioni 13, yani kufikisha kiasi cha fedha dola milioni 88, na haijawekwa wazi ni kwa nini imempelekea kupandisha kiasi hicho kikubwa cha fedha. Maybe kuna decorations ama matengenezo yote ambayo aliongeza baada ya kumiliki mjengo huo ama la, lakini tumeelezwa kuwa kwa sasa Drake makazi yake ama eneo ambalo amekuwa akikaa kwa muda mrefu ni huko Toronto kwenye mansion yake pia ambayo ni kifahari kuliko huko nchini Marekani, Beverly Hills, kwenye mjengo huo ambao ametangaza kuuza kama unavyo kwenye picha hizo. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.